Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kwa sababu ujue mashindano ya kimataifa yanakusaidia sana kama mchezaji na kama klabu imefaidika pia. Kwa hiyo tumecheza sawa, tumeingia kwenye stage group, lakini tumeweza kumaliza michezo yetu, hatukubahatika kupata pointi, lakini lengo na madhumuni naamini limetimia, kwa sababu pale ambapo mwalimu hasa mwanzo alivyokuwa amelenga ni kuhakikisha kwamba tumefika katika stage group na tumefika. Kwa hiyo pale sasa tumefika, tumeenda kujifunza na nina imani tumejifunza vitu vingi. Tumeona ni namna ipi mashindano ya kimataifa ugumu wake jinsi ulivyo. Tumeona ni wachezaji wa aina gani ambao mara nyingi sana wanakuwa wanatumika, uzoefu na vitu vingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitu vingi ambavyo vya kujivunia tumejifunza, na naamini tutafanya kitu katika ligi sasa hivi, kwa sababu concentration ya wachezaji wote ni kuhakikisha kwamba sasa tunapambana kwenye ligi kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho cha ziada tumekipata na kimeongezeka, na naamini watu wataona sasa kwenye.
Zingine na umeionaje ligi ya msimu huu?
Au ukiangalia kusema ukweli kwa ligi jinsi ilivyo, ligi ngumu, huwezi kuzungumza kitu chochote, na haswa haswa wale ambao wako kwenye nafasi ya sita kuja huko mpaka mwisho. Ukiacha hawa wakubwa ambao tayari wako nafasi ya kwanza na ya tatu, afadhali unaweza kuzungumza wao pressure yao labda kubwa kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa. Lakini mbaya zaidi ni wale ambao wako kuanzia pale ya sita kuja huku chini. Ligi imekuwa ngumu kwa sababu huwezi kuzungumza sasa hivi direct moja kwa moja kwamba ni nani ambaye atashuka, nani atabakia, kutokana na ule jinsi ambavyo hata pointi jinsi ambavyo zilivyokuwa watu wamekabana kabana. Kwa hiyo ligi ni ngumu kiukweli, yani ligi ni ngumu sana na inatupaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunabakisha timu na tunabakia katika sehemu salama na kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia, kwamba mwakani Mungu akituwezesha basi tuweze kushiriki tena mashindano ya kimataifa.
Wewe ni mmoja wa wachezaji ambao umecheza dabi ya Kariakoo, mechi za Simba na Yanga, ukiwa unaihudumia Simba na ulicheza kwa mafanikio. Pengine mechi inapigwa weekend hii, wewe kama mchezaji wa zamani wa Simba, achilia mbali na Mungu, unatazamaje hiyo mechi na vurugu zake na aina ya wachezaji waliopo kwenye hizo timu?
Mechi ngumu. Mechi ngumu haijawahi kutokea katika maisha tangu nimekuwa nikiwa nasikia tu Simba na Yanga inacheza mpaka nimepata nafasi ya kucheza kwenye klabu hiyo, umeona, haijawahi kuwa rahisi. Mechi ngumu, na kwanza kuna pressure za aina ya tofauti. Ukiangalia mashabiki, namna ya vilabu vyenyewe jinsi ambavyo vinakuwa vinajiandaa, wachezaji, zahma jinsi zinavyokuwa nyingi. Unajua kuna muda mpaka mchezaji unaweza kama hauko imara sana unaweza ukaomba hata hiyo mechi usicheze kutokana na ile pressure jinsi inavyokuwa. Wakati mwingine unaweza kuona mpaka saa 7 usiku, saa 8 kiongozi anakuja kuhakikisha kwamba labda ana maneno yake mawili matatu ili kuweza kukuongezea wewe nguvu, labda hakikisha mechi unaweza kushinda.